Pengine ukitazama usajili wa beki wa kulia Kevin Kijiri kutoka Singida Fountain Gate kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, utabaini moja kwa moja ile timu ya usajili, ile kamati au sema vyovyote wataalamu wanaoshughulika na usajili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya usajili wa kimkakati haswa uliojawa na mahitaji ya kimbinu. Ni kwa sababu gani? Kevin Kijiri, beki wa kulia Mtanzania, sifa yake mojawapo ni kasi na uwezo wa kupandisha mashambulizi. Kevin Kijiri huyu umri wake ni miaka 24. Yes, age ndio kwanza ana miaka 24 kwa taarifa rasmi zilizopo, lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Kevin Kijiri kulia ndio mguu wake anaotegemea zaidi, na mara nyingi katika mfumo wote ndani ya timu, kwa maana ya kuanza na mabeki wanne, kuwa na viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, yani 1-4-2-3-1. Yeye Kevin Kijiri huwa anafiti kama miongoni mwa wale walinzi wanne akitokea upande wa kulia. Lakini pia mifumo mingine kama ikihitaji 4-3-3, yeye bado anaweza kucheza kama miongoni mwa walinzi wanne. Kocha akiamua anaweza kumchezesha pia kama winga katika ile watatu wa katikati, katika mfumo ambao hata kwenye 4-4-2, yani walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili, yeye anaweza kuwa miongoni mwa walinzi wanne, yeye akitokea pembeni kulia. Lakini pia anao uwezo wa kucheza kama winga wa kulia orthodox, yani winga anayecheza katika upande ambao mguu wake wenye nguvu ndiko ulipo. Yeye Kevin Kijiri ana sifa hii. Sifa yake kubwa haswa anaofahamika katika mechi nyingi alizoonekana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tangu msimu wa 2019 akiwa na KMC na kuendelea, yeye ana kasi sana. Kevin Kijiri ana uwezo bila hata kwa madoido akautanguliza tu mpira kwa mbele ya mpinzani, halafu akamruhusu wafukuzani kuwahi huo mpira. La haula, hapo mpinzani atapaswa kufanya kazi ya ziada ili kumkamata. Ndiyo namna pekee kirahisi labda ni kumshika jezi au kumkwatua, maana vinginevyo katika mikimbio ya kawaida Kevin Kijiri ana uwezo mkubwa mno kwa accelerate, kwa maana ya kuanzisha mwendo kwa haraka, lakini pia ana kasi ya ajabu hususan katika mpira wa miguu. Ana uwezo wa kukimbia mpaka kwenye touchline, halafu akamimina majalo, akapiga cross ili itumiwe vyema na washambuliaji wa timu yake. Kevin Kijiri katika msimu wa 2022/23, Kevin Kijiri aliyekuwa katika klabu ya aliyotokea ya KMC 22/23, Kevin Kijiri alijiandikia rekodi nyingine ambayo bila shaka timu yoyote itatamani kuwa naye, na ndio maana leo hii yupo kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba Kevin Kijiri alikuwa ndiye mchezaji aliyevuja jasho kwa wingi uwanjani kuliko mchezaji yeyote ndani ya timu ya KMC, endapo kipimo kitakuwa ni muda wa kutumika uwanjani. Ni kwa sababu gani? Timu nzima yeye ndiye aliyecheza mechi nyingi zaidi, alicheza mechi 29. Lakini katika mechi hizi 29 kwa msimu wa 2022 2023 akiwa KMC alicheza kwa dakika 2405. Yes, ikumbukwe Ligi Kuu Tanzania Bara mechi ni 30, kwa hiyo kuna dakika 2700. Yeye kacheza dakika hizo 2405 katika dakika 2700 za mechi 30 za KMC. Ukipima hapa kiwango cha uvujaji jasho, hii 2405 chini 2700 zidisha kwa 100 ili kupata kiwango cha ufanisi cha uvujaji jasho cha dakika alizotumikia, utagundua hapa ukikokotoa vizuri ni around 89%. Hiki ni kiwango cha juu. Alikuwa ndiye mchezaji aliyecheza kwa dakika nyingi kuliko wachezaji wote ndani ya KMC, akifuatiwa na Andrew Chikupe Dante. Yeye Dante alicheza mechi 25, dakika alizocheza zilikuwa ni 2143, 2143. Tazama, kutoka dakika 2143 ndo alikuwa namba 2, namba 1 alikuwa yeye dakika 2405. Kwa hiyo anamhakikishia kocha, benchi la ufundi kwamba ni mara nyingi anakuwa fit kutumika, alimradi tu kocha amue kulingana na mwenendo wa mechi. Lakini katika msimu uliomalizika sasa, yeye Kijiri Kelvin alikuwa katika klabu ya Singida Fountain Gate. Kwenye klabu ya Singida Fountain Gate yenye nyota kadhaa kikosini, yeye amecheza katika msimu uliomalizika mechi 21. Katika mechi 21 amecheza kwa dakika 1551. Ukipima vizuri Kwa kuweka chini 2700 ambazo ni dakika zote za kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ukizidisha kwa 100 utagundua kiwango cha ufanisi katika uvujaji jasho uwanjani ni around 57%. Si haba. Lakini kwenye kucheza kwake huku Kijiri akiwa kama beki mbili, wakati mwingine huwa anacheza kazi zile chafu alimradi kufanya lango lake liwe salama. Kwa lugha nyingine huwa anacheza faulo za kimbinu. Kwa sababu hiyo, katika mechi 21 alizocheza msimu uliomalizika wa 2023/24, Kevin Kijiri akiwa Singida Fountain Gate alicheza faulo 23 na akapata kadi za njano, yellow cards. Alizipata kadi tatu za njano katika utekelezaji wa majukumu yake kama beki wa kulia. Lakini pia hakufunga ila ali assist, alitoa pasi saidizi ya bao moja. Yes, pasi saidizi ya bao moja kati ya yale mabao 29 yaliyofungwa na Singida Fountain Gate katika msimu uliomalizika wa 2023/24. Sasa unaweza kusema kana kwamba pengine ubora wake hususan katika kudrive mipira, kukokota mipira na kukimbia kwa kasi, labda alikotoka kutumika vizuri sana, na hilo pengine benchi la ufundi la Simba na management ya Simba kwa ujumla imeona Kevin Kijiri bado mdogo kiumri kwenye mpira wa miguu, miaka 24, anaweza akaisaidia Simba katika mipango yake msimu wa 2024/25. Na hilo linatokana na ukweli kwamba Simba miongoni mwa magolikipa wake yupo Ayub Lakredi, golikipa wa kimataifa kutoka Morocco, ambaye sifa yake mojawapo mbali ya urefu wake wa futi 6 na inchi 2 plus, Ayub Lakred ana uwezo mkubwa wa kuona nafasi ambazo anaweza kapenyeza mipira na kuwapasia wenzake ikifika kwa umbali mrefu na kwenda kuwapatia matokeo chanya. Lakini pia ana uwezo mkubwa wa kujua aanzishe mpira kulia, kushoto, katikati, alimradi tu kuangalia openings, nafasi walizozitengeneza wapinzani wao katika shepu yao, katika umbile lao la kiulinzi. Mfano mojawapo ni katika mechi ambayo Simba ya mzunguko wa pili Ligi Kuu Tanzania Bara walicheza dhidi ya Tabora United. Simba katika mechi dhidi ya Tabora kwenye uwanja wa Chamazi Complex dhidi ya Tabora United, Simba inakumbukwa vizuri walishinda 2-0, 2-0. Inakumbukwa bao la kwanza alifunga Kanuti kwa kichwa, ilikuwa mpira wa kona Kanuti. La pili likafungwa na Edwin Charles Balua. Lilifungwaje? Hapa ndipo ambapo unaweza ukaona mchezaji kama Kijiri kwa nini anahitajika Simba, hasa pale inapokuwa na golikipa Ayubu Lakred, Ali Salim ama yeyote, kwa sababu ana kasi sana na mkiweza kuzitumia vizuri inarahisisha mwendo katika kuliendea lango la upinzani. Inakumbuka vizuri katika dakika 76 kwenye mechi hii, wakati huo Simba ikiongoza kwa bao 1-0, kuna mchezaji kiungo wa Tabora United Najim Musa alipiga shuti zuri lililokwenda kugonga Besela, kwa maana ule mtamba panya, na kumshinda kuonekana kumpita golikipa Ayubu Lakred, na kukawa na utata kwamba umedundia ndani, maana uligonga chini, lakini mwamuzi Amina Kiando hakuona kwamba ulivuka mstari wa goli na hivyo kuwa bao halali. La hasha, halikuruhusiwa kuwa bao. Mechi iliendelea kuchezwa. Tabora United wakati akishangaa shangaa, wakati wakionekana kulalamika kutokana na tukio hilo, Ayubu Lakred yeye hakulala. Mara moja alikamata mpira, alipoangalia akaona kuna nafasi upande wa kulia kwa beki mbili wa siku hiyo Israel Patrick Mwenda. Alichofanya ni kumtambalizia mpira kwa haraka, Mwenda akachomoka nao akampigia Edwin Charles Balua, likazaliwa bao la pili katika mechi hiyo kutokana na mpira huo ulianzishwa kwa haraka na Ayubu Lakred. Sasa matukio kama yale anapokuwapo Kevin Kijiri, ni dhahiri kwamba Simba watakuwa wanajitengenezea nafasi kubwa za kuwashambulia wapinzani kutokea upande wa kulia, kwa sababu Kevin Kijiri, ita wewe unavyotaka, boda boda, uite sijui pikipiki, SGR, chombo chochote chenye kuashiria mwendo wa kasi zaidi, basi Kevin Kijiri anafiti, maana ana kasi kweli kweli. Sasa akiwepo mchezaji golikipa kama Ayubu Lakred, wakijua kwamba wana mashine hii ya kasi Kevin Kijiri, basi yeye inaweza ikawa ni chanzo cha mashambulizi ya Simba ya haraka kuelekea kwa wapinzani kwenye transition, kutoka kuzuia kwenda kushambulia. Yeye anaweza karahisisha safari hii ya kufika kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la mpinzani kwa haraka zaidi kupitia kasi yake, miguu yake kuchanganya kwa haraka. Kevin Kijiri. Lakini kila lenye zuri halikosi changamoto. Kevin Kijiri pamoja na uwezo mkubwa wa kukimbia na mipira kwa kasi akiwazidi wapinzani wake, Kevin Kijiri pamoja na uwezo wa kuzuia pale inapobidi, hata kufanya tackling kwa maana kuingia uvunguni na kuchukua mpira kwa wapinzani bila kusababisha faulo, lakini ana changamoto zake. Changamoto kubwa mojawapo ni kwamba Kevin Kijiri si mzuri sana kwenye mipira ya mwisho, na ndio maana unaona pamoja na uwezo mkubwa alionao wa kutambuka kutoka zoni moja hadi nyingine kwa kasi akiwaacha wapinzani wake, lakini misimu miwili iliyopita, msimu 2022/23, Kevin Kijiri hakuwa na bao, lakini haionekani kwenye rekodi kwamba ana assist. Lakini msimu uliopita 2023/24 mpaka msimu unamalizika, pamoja na uwezo wake mkubwa wa kuwapita wapinzani na kulikaribia lango la wapinzani kutokea upande wa kulia, ama aingie ndani ama atoke huko huko ili apige cross au kuingia kwenda kufunga, Kevin Kijiri tumeona kamaliza ana bao moja, assist 0. Yaani mechi nzima ana bao moja. Wakati mabeki wa kisasa ambao wamejaliwa kasi kama yeye, mchango wao kwenye mabao kwa timu huwa ni mkubwa zaidi ya bao moja kwa msimu mzima. Bao moja kwa dakika 1551, bao moja kwa mechi 21 hazitoshi kwa klabu kama Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa yeye ambaye ni beki wa upande wa kulia. Kwa mfano, watani zao wa jadi Yanga wana mtu anaitwa Kouassi Attohoula Yao. Natolea tu mfano. Yao katika msimu uliomalizika Ligi Kuu Tanzania Bara aliiwezesha Yanga mabao 8 kama ifuatavyo. Yeye alifunga bao moja, halafu akatoa assist pass side za mabao 7 akichangia mabao 8. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ana kasi na anajua wakati gani asaidie kushambulia, kwa sababu katika modern football, soka la kisasa, beki wa pembeni mara nyingi huwa ni wing backs na sio full backs kwenye mipango mingi ya makocha. Hivyo anapovuka mstari wakati wa uwanja, timu inaposhambulia, anakuwa ni playmaker kabisa, ni winga kwa lugha nyingine, anakuwa ni kiungo mchezeshaji, halafu winga wake wa upande huo wa kulia anaingia ndani ili yeye akaongeze mapana ya uwanja, au hapo anakuwa ame overlap au afanye underlapping, yani kuingia ndani alafu winga wake ndo akaongeze mapana ya uwanja, yeye akatafute bao. Lakini yeye unaona mchango wake huu, bao moja. Wapinzani kwa nafasi hiyo wamechangia mabao 8. Simba kwenye beki wa kulia msimu huu haikuwa na ufanisi mzuri wa kutosha kwenye eneo la upachikaji mabao. Msimu wa 22/23 Shomari Kapombe ambaye ndiye anaenda kukumbana naye ndani ya Simba katika msimu wa 2022/23 ni mchezaji ambaye alifunga mabao mawili, alitoa pasi saidizi za mabao 8, akichangia mabao 10 kati ya mabao 75 aliyofunga Simba msimu wa 2022 2023. Sasa Kijiri amesajiliwa kwa nafasi hiyo hiyo, akachuana na kina Kapombe, kina Israel Patrick Mwenda. Lazima mibio yake ile, kasi yake ile aibadilishe iwe na matunda chanya kwa timu kuliko alikotoka. Ndio, kwa sababu kasoro yake kubwa kwenye hili ni mipira ya mwisho. Anaweza Kijiri, zipo nyakati kadhaa anaonekana anawabiti wapinzani, anawashinda, anafika mpaka kwenye touchline, mpira wake wa mwisho inakuwa tatizo, ama unatoka nje ama anapiga cross inayopitiliza inakosa mtu wa kuiunganisha. Haangalii mpira anapopiga umfikie nani kwa mlengwa. Pinpoint crosses, pinpoint passes kwake zina shida. Naamini kocha Fadlu na benchi la ufundi watakaa chini kuona namna gani ya kumuimarisha, kwa sababu hili ni miongoni mwa maeneo ambayo kidogo yako chini kwa Kijiri. Maeneo mengine yuko vizuri mno katika kumiliki mpira na kuikokota kama nilivyotoka kueleza. Lakini changamoto nyingine ambayo atapaswa kukabiliana nayo ni kwamba ametoka KMC akatoka Singida Fountain Gate, sasa anakwenda Simba mnyama. Simba ni miongoni mwa klabu kubwa nchini. Yes, Simba ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika. Hivi sasa tunapozungumza, kwa mujibu wa vigezo vya CAF, yenyewe inashika nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Simba anayokwenda kuichezea ina presha kubwa. Mashabiki wake, mahitaji ya Simba siku zote ni ushindi, tofauti na pengine klabu alizotoka. Ndio, nazo zilikuwa zinataka ushindi, hamna timu isiyotaka ushindi. Lakini kwa Simba kama zilivyo timu nyingine kubwa duniani, usiposhinda ni nongwa, ni maneno. Sasa lazima ajiandae kukabiliana na presha aina hiyo, kwa sababu anakwenda kuichezea Simba mnyama ambayo inahitaji ubingwa ligi kuu Tanzania bara, na sio kushiriki tu ubingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, lakini kufika mbali zaidi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ikibidi fainali ama kutoa ubingwa. Na kubwa zaidi ni kuanzia ngao ya jamii itakayoanza tarehe 8 watakaocheza dhidi ya watani zao jadi Yanga kwenye uwanja wa Mkapa, na kisha fainali kuchezwa tarehe 11 endapo watafanikiwa kutinga fainali ya michuano ya ngao ya jamii. Je, itakuwa vipi? Ni dhahiri Kevin Kijiri ni tatizo kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani upande wao wa kushoto, kwa sababu upande wa kulia aliko Kevin Kijiri ana madhara makubwa kwao.
Na hasa akiungana na Joshua Mutale ambaye mara nyingi huchezea kutoka kulia, naye ana kasi kweli kweli, mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia. Ama kocha atakavyoamua kumtumia kwenye nafasi yoyote, lakini Kevin Kijiri kwa guu lake la kulia na kasi yake ni silaha nyingine ya Simba dhidi ya wapinzani. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.